Nadharia ili definition yenyewe ya ndoa inakuwa ni kinyume. Definition inasemaje? Huwa al-aqdu, aziwaj huwa al-aqdu, ndoa ni mkataba, tatimu baina dhakarin wa untha, unaotimia kati ya mwanamke na nani na mwanamume, kwa malengo na shabaha alistimtaa kulla wahidin min al-akhar, kwamba kila mmoja astarehe kutokana na mwingine, lakini watabadul almanafi'i bainahuma, na kubadilishana manufaa baina yao. Maana ya kubadilishana manufaa nini? Ndio hapa mnapokuja kutengeneza kizazi kilichokuwa bora, kitakacholeta manufaa kwenu, lakini pia kitakacholeta mageuzi ya kimaendeleo kwenye jamii inayowazunguka na hatimaye taifa zima wanaloishi watu hao. Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Sasa ukichunguza swala hili utaona wapi tumekosea na wapi tunapotakiwa kurekebisha ili tutengeneze mustakbal na jamii bora ya Kiislamu inayokuja. Kwa hiyo bwana harusi, unaingia katika ndoa, ingia katika ndoa kwa maana unaingia katika ibada. Mama harusi, unaingia katika ndoa, ingia katika ndoa ujue unaingia katika ibada. Sio sehemu ya kwenda tu ili watu wote hapa wajue kwamba fulani aliolewa, alafu baada ya muda mfupi umerejea kwenu. Hapana, nenda kajenge, kwa maana ukiamini kila unachokifanya huko Mwenyezi Mungu anakiona, na wewe unafanya kama majukumu yako ya wewe kuwepo katika dunia hii, sasa unaenda kuyatekeleza kivitendo. Tumeletwa ili kuja kufanyaje? Kuitawala dunia, si ndio? Utatawala dunia na watu wa hovyo hovyo? Haiwezekani. Ndio maana hata ukiangalia falsafa ile ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyosema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, kwamba oaneni muwe wengi ili nipate kujigamba kuwa na umma mkubwa kabisa wa watu wengi siku ya Kiyama. Maana yake sio wingi huu tulionao, kwamba wingi maskini kama sisi hakuna, wingi uchumi hatuna, wingi misingi ya kielimu hatuna. Hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza akajivunia umma huo? Haiwezekani. Mtume atajivunia wingi wa watu ambao umekithiri neema. Unafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, watu wakalime, watu wanakwenda kulima. Tayari wameshalelewa na wazazi wao, huku wanajua nini maana ya shamba. So leo watu wanaishia kwenye vijiwe tu, wanakunywa kahawa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguvu zako unazitumiaje? Nguvu zako unazitumiaje wewe? Leo hii wanawake ndio wamebeba majukumu yetu sisi, kwamba wanakwenda mashambani, wanakwenda Manazareti kuleta matunda, wanakwenda Mwanga huko kuleta migebuka, Katonga kuleta migebuka. Sisi tumekaa tumestarehe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, tumejisahau. Mwisho wa siku asubuhi anaamka mwanamama anakuambia, baba fulani, hela hiyo hapo nimeacha, utamnunulia mtoto maandazi na bajia, mimi naenda zangu. Na wewe unasema sawa. Yakhrab baitak klabtush, anta magnun aslan, anta magnun. Mjomba wangu mmoja almarhum Shaban Tembo alikuwa anasema, mjomba, hata kama utaamka hauna kazi mzee, basi nenda kashinde tauni kwa vijana wenzako, utapata dili. Utapata nini? Utapata dili. Sasa wewe umekaa una nguvu zako, unaemelewa. Nini kinachotokea? Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Mtume sallallahu anasema utakapotegemeza jambo, utakapompa mtu majukumu ambayo hastahiki kuwa nayo, fantadhiru saa, subirini tabu. So kiyama, subirini tabu.